Usiku mzito ulikuwa umefunika misitu ya Mlima Kenya. Ulikuwa usiku wa upepo hafifu, lakini msitu ulikuwa kimya kuliko kawaida. Hakukuwa na mlio wa ndege wala kikorokoro cha fisi. Ni giza pekee na upepo mzito ulioleta harufu ya baridi ya milima. Ndipo sauti ya kwato iliposikika ikigonga ardhini. Mwanamume mmoja alikimbia katikati ya miti mirefu, akijikwaa kwa hofu. Shati lake lilikuwa limechanika, damu ikitiririka kifuani. Bunduki aliyoshikilia ilikuwa imepinda kama chuma kilichoyeyuka. Alikimbia kwa nguvu, lakini msitu ulionekana kumzuia. Matawi yakamkamata, mizizi ikamkwaza. Alipofika kwenye mti mkubwa wa mugumo, akaanguka kifudifudi, akajaribu kupumua, lakini sauti yake ikawa dhaifu. Kwa pumzi ya mwisho, akabubujika maneno yaliyojawa hofu. Si paa, ni mzimu. Wawindaji wawili. Siku tatu kabla, wawindaji wawili Karanja na Njoroge walipanda kwenye mteremko wa Mlima Kenya kutafuta wanyama wakubwa. Walijulikana kwa tamaa yao ya mali na nyama ya porini. Asubuhi ile waliona paa mkubwa wa milima, bongo mwenye pembe refu na zenye kung'aa. Alikuwa akinywa maji karibu na kijito. Bila huruma, walifyatua risasi na kumwangusha chini. Lakini baada ya kumuua, hawakuheshimu mwili wake. Waliuchoma kisu, wakamkata vipande bila mpangilio, kisha wakatupa mzoga wake wakisema, hatuhitaji nyama yote hii, wacha fisi wafurahie. Kutoka mbali, mzee wa kijiji aliyekuwa akikusanya kuni aliona. Uso wake ulijawa na huzuni. Alitembea karibu na akasema kwa sauti ya onyo, msiache mzoga bila heshima, mwitu wa Kirinyaga hausahau, mzimu wa paa huyu utawafuata. Lakini wawindaji walimcheka, wakidhani ni hadithi za watu wa zamani. Ishara za ajabu. Usiku huo, walipiga kambi karibu na mzoga, lakini matukio ya ajabu yakaanza. Fisi walifika, wakazunguka, lakini hakuna aliyegusa nyama. Walisimama mbali na kuanza kucheka kwa sauti ya huzuni, kisha wakaondoka. Tai walizunguka angani, lakini hawakuteremka. Hata sisimizi na wadudu hawakuonekana karibu na mzoga. Karanja alijifanya jasiri, ni bahati mbaya tu, lakini Njoroge alisikia upepo mzito uliobeba sauti dhaifu kama ya kupiga mbio gizani. Kizuka cha mzoga. Usiku wa manane, waliposinzia, mzoga wa paa ulitetemeka. Macho yake yaliyokuwa yamekufa yakawaka mwanga mkali mweupe. Mbavu zake zikapasuka zikachomoka kama mikuki, hoja zake zikagonga ardhi, na kila pigo likaacha alama ya moto. Ngozi yake ikachanika, ikining'inia kama vitambaa vya zamani. Kilichosimama hakikuwa tena paa, kilikuwa mzimu, kiumbe wa giza, kivuli kirefu kilichojaa hasira. Kilipiga mlio wa kutisha, mlio uliotikisa miti ya mlima, na kwato zake zikaanza kuelekea kwenye kambi ya wawindaji. Hofu kwenye kibanda. Wawindaji walikimbilia kwenye kibanda cha zamani walichokuwa wametengeneza msituni. Walijifungia ndani, wakijua kiumbe hicho kilikuwa kinawatafuta. Usiku ulipozidi, kuta za kibanda zilianza kutikisika. Kila dakika, mlio wa kwato ulikuwa karibu zaidi. Ghafla, mlango ulipigwa kwa nguvu ukatetemeka. Dirisha lilijaa macho yanayowaka. Kicheko kizito, kisicho cha kibinadamu, kikasikika kuzunguka kibanda. Waliwasha bunduki zao na kupiga risasi, lakini walishangaa kuona risasi zikiyeyuka angani, zikidondoka sakafuni kama matone ya risasi laini. Hakukuwa na kitu kingine cha kuwasaidia. Kifo cha Njoroge. Ghafla, mlango ulivunjika, nguvu isiyoonekana ikamshika Njoroge, ikamvuta nje kwa nguvu. Karanja, nisaidie, alipiga kelele kwa uchungu. Lakini kabla Karanja hajafika, kwato zilianguka juu ya mwili wa Njoroge. Kilio chake kilichanganyika na mlio wa mifupa ikipasuka kama miwa chini ya panga. Mkono wake ukajishikilia kwenye mlango, vidole vikitikisika, kisha ukavutwa gizani. Kilichosalia kilikuwa ni damu ikitiririka taratibu. Mwisho wa Karanja. Karanja alibaki peke yake. Usiku mzima alisikia mlio wa kwato ukizunguka kibanda, lakini kiumbe hakumaliza kazi yake. Hofu ilimla taratibu. Baada ya siku chache, alipatikana akiwa amechanganyikiwa, akizungumza maneno yasiyoeleweka. Mwisho wa laana. Miaka kadhaa baadaye, Karanja aliishi hospitali ya Mathari, Nairobi. Alikuwa mnyonge, macho yake yamejaa giza. Kila siku na kila usiku alirudia maneno yale yale, akining'inia kwenye kitanda chake. Mwitu wa Kirinyaga hausahau e. Mwitu wa Kirinyaga hausahau e. Na wauguzi waliosema waliposimama karibu na dirisha usiku, mara nyingi walidhani walisikia kwato zikija polepole kutoka mbali.